Ulikuja kwangu kwenye sura ya mapenzi, nikakuangalia kwa macho ya mapenzi.
Bwana anaitwa Liva Sultani, rais wa Diamond Music. Bwana jamaa alitisha sana na wimbo wake wa mapenzi kitu gani ama vipi eh?
Yeah.
So leo niko naye hapa, lakini pia niko na mwingine, niko na mnyama mwingine hapa Mule Mule FBI wa rais wa The Bambas. Tutakuwa tunapiga story mbili tatu hapa. Kwa sababu gani? Jamaa hao wawili wana jambo lao pale tarehe ngapi? Tarehe 5 pale 255 Lounge au vipi eh? Mikocheni B. Kutakuwa kuna usiku wa nini mkubwa?
Wa rumba, usiku wa utamu.
Usiku wa rumba la utamu. Ya. Bwana rais wa Diamond.
Usiku wa rumba ya utamu. Yes.
Mambo inakuwaje kaka?
Yeah, mambo fresh. Mambo fresh sana. Vipi ndugu yangu?
Bwana poa.
Sheko TV.
Sheko TV nambari 1.
Yeah.
Nakukumbuka sana kwenye Diamond Music. Mapenzi kitu gani?
Yeah. Ya, ile ilikuwa kipindi hicho ilikuwa na Judy Moshi, nilikuwa na Judy Moshi na marehemu Puff Daddy na kina Sauti ya Radi, walikuwa wengi. Yeah.
Nimeona kwenye cover pale kuna usiku wa rumba ya utamu tarehe 5 pale. Lakini pia nimeona kwamba uko na Mule Mule FBI, lakini pia imeandikwa na Liva Sultani. Kwa nini isiwe The Bambas Mule Mule na Amini Diamond Music iwe na Sultani Liva?
Okay. Kwa sasa mimi hii ni project nyingine tofauti. Unajua toka Diamond Sound, Diamond Musica haipo tena kwenye game. Kwa hiyo nimeamua kwanza kufanya show zangu kama mimi nikishirikiana na wenzangu ambao wana mabendi kama Mule ana bendi yake The Bambas. Kwa hiyo ni project ni tofauti kidogo, ni personally kwamba Liva Sultan as me. Yes. Lakini Diamond Musica ipo.
Kipi kipya pale tarehe 5 ambako mnataka mtuletee pale na Mule Mule FBI?
Kwanza tataka niwaambie watu kwamba tunapokutana wanguli wa muziki kama Liva Sultan na FBI Mule Mule, ni kuonyesha watu kwamba kuna kitu, ni vitu viwili vitakuwa hapo tofauti. Ndio maana tunaita usiku wa utamu ya rumba. Kwa sababu utamu wangu mimi na utamu wa Mule tayari ni vionjo viwili tofauti ambao ni vitakuwa ni kama malion wakutane pamoja, unajua mwenyewe mungurumo unakuaje. Kwa hiyo tunataka tuwape watu utamu ya rumba. Ni usiku wa utamu ya rumba, make malaza tofauti tofauti, rumba seben, na kuwakumbushia pia kile nilichokifanyaga na kile Mule alichokifanyaga wakati yuko kwenye bendi ile nyingine ambayo siwezi kutaja jina. Ndio.
Liva, wimbo wako wa mwisho kabla hizi sekeseke za Diamond Music hazijakuwa huku na huku, wimbo wako wa mwisho kabisa ni upi ambao uliutoa ukiacha zile za mwanzoni?
Achana na mapenzi kitu gani na Sandra. Kuna nyimbo ambayo nilitoa nyuma nyuma hapa lakini sikuifanyia promo, inaitwa Mrembo. E mrembo, e mrembo, e mrembo, nataka nini kwangu? Oh. Ya, nilitoa nyimbo hiyo lakini sikuifanyia promo. Yeah, that's the last song I remember.
Mule Mule FBI inakuwaje?
Ouais. Iko bien, mambo iko safi kabisa. Chep.
Mara mwisho nilikuona kwenye Two Way Traffic na alichoka.
Na two way traffic na Alichoki na Mzee King Kiki ya. Yes.
Mambo iko fresh.
Mambo iko fresh kabisa.
Maisha yanaenda.
Mungu anasaidia, tunapamba, tunasogea.
Safi safi.
Yes.
Mule Mule wa FM Academia na Mule Mule wa The Bambas. Tofauti yake kubwa ni nini?
Tofauti kwanza, FM hiyo ilikuwa ni familia. Ilikuwa ni familia, lakini kwa sasa hivi kila mtu yuko sehemu yake. Nyoshi El Sadat yuko na Bogos, kina Pablo wamebaki na CP. Mule Mule sasa hivi na bendi yangu ambayo inaitwa The Bambas. So mambo yanasogea. So maisha yanaendelea. Yes.
Tarehe 5 tutegemee nini pale 255 Lounge?
No, tarehe 5 tumeita usiku wa utamu wa rumba. Maana watu waje. Watu waje, nafikiri wamemisi sana kupata muziki mtamu. Na tumekutana mimi na Liva Sultani, Mule Mule na Liva Sultani. So watu watapata collab nzuri. The Bambas Band ipo ambayo itachukua jukumu ya kutusindikiza siku hiyo mwanzo mwisho. So watu waje kwa wengi, watapata burudani nzuri. So kila mtu atatoka anarizika.
Naona umesimama vizuri sana kwenye kuweka kiingilio pale shilingi 20,000. Unahisi kwamba watu watakuja wengi kweli?
Ya kwanza nataka niwaambie watu, unajua kuorganize kitu kama hichi ni sio ni hela.
Ni hela.
Unasikia kuna kutengeneza jukwaa nzuri, kuna pia kuweka VIP, kuna mavazi, kuna matangazo. Kwa hiyo unapoandaa kitu kidogo, bei yake nayo utaweka hivyo hivyo. Wanaelewa watakuja kwa sababu 20,000, what is 20,000? Lakini ndo mazumuni yetu na malengo ni kwamba tuwape watu kitu class. Yes. Kwa hiyo tumekadiri tu kwamba utofauti wepo ambaye atalipa 10,000 na ule ambaye ataikaa VIP. Alafu kuna pia wale wapambaji wa window watakuwepo pale nao ambao wao ndo wanateka kila kitu kupamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti utakuwepo. Hatuku exaggerate sana. Ndio maana tumeweka kawaida tu 20,000, 10,000. Yeah.
Na mmepata sponsor wa kuidhamini ile show.
Okay, obviously masponsor unajua tulichelewa kwa sababu hiki kitu tumekifanya kidogo, muda wetu wa kututosha kuweka wadhamini wengi. Ila next time tutaangalia kisa kutafuta wadhamini. Tumejamini wenyewe tu, yes. Sababu mtu unapoongelea Liva Sultani ame brand. Mimi ni brandi. Unaona Mule Mule FBI ni brandi. Kwa hiyo hiki kitu tunafanya kitawapa wengine mafunzo mengi tu. Yeah, waje Jumamosi waangalie tumeandaa kitu gani haswa, ili watu wengine wajifunze, labda kuna kitu kasoro watatoa au na max watatoa. Kwa hiyo tunawapa na muda wa kuja kutukosoa na kutupongeza pia. Yes.
Ni tarehe ngapi hiyo?
Itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 Jumamosi hapo 2+55 Mikocheni, kama unaenda Escape One pale barabarani tu ni karibu. Wadada wavae vizuri, ma PDG wakuje, wata enjoy. Kuna marumba zile za watu wazima, kuna masebene, yani wata enjoy kwa kweli. Watapata class show hawajawahi kuona mwaka huu 2021, sijui kama ishawahi kutokea. Hii itakuwa ni ya kwanza kwenye muziki wa dance. Yes.
Kifuatacho sasa hivi kwa Liva Sultani, mziki mwingine ama wimbo ambao ushauandaa uko tayari ama ndio unauandaa ama upo, unaweza kuwaambia mashabiki zako bwana, sasa hivi nawaletea rumba, nawaletea sebene linaitwa kitu fulani, kaeni mkawakula. Lipo?
Ulikuja kwangu kwenye sura ya mapenzi, nikakuangalia kwa macho ya mapenzi. Siwezi kuimba sana.
Dibala.
Yani iko rumba, iko sebene, watoto wa sasa njoni tucheze, njoni tucheze, mabisho wa sasa njoni tucheze, njoni tucheze, tucheze na Liva Sultani, ngoma ya kwetu, tucheze na Liva. Yani niko na vitu vingi ambao yani mimi nakuwa nalala vitu viko vingi, lakini siwezi tu kurekodi hivyo. Nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa South Africa, Zimbabwe, unaona. Kwa hiyo nimerudi naangalia what project can I start with. Kwa nimestart kwanza project ya kurudisha kwanza jina la Liva, ndio maana nashirikiana na ndugu zangu ili turudishe kwanza muziki wa dance, urudi kwenye ardhi yake. Mambo mengine yatafuata. Manyimbo ziko nyingi sana. Nikianza kutoa wapenzi wangu watachoka wenyewe. Wataambia Liva pumzika kidogo.
Hatari.
Hatari.
Bwana Liva Sultani, watu wakufuatilie kwenye social media pale ama kwenye YouTube yako kwa namna gani?
Liva Sultan kwenye Instagram, Liva Sultan 7, hapo unanipata kabisa kwenye Instagram. Kwenye Facebook niko tu Liva Sultan.
YouTube.
Ila nyimbo za Diamond, muzika nini viko kwenye YouTube, yes.
Mule Mule unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia bendi yako ya The Bambas inapatikana vipi?
No, ukitaka kupata Mule Mule kwenye Instagram andika Mule Mule FBI Center of Control, utapata mambo yote ya Mule Mule. Mule Mule FBI Center of Control, hiyo Instagram.
Hapo ni Instagram.
Kwenye YouTube andika Mule Mule FBI Official, hiyo YouTube ya kwangu. Ya bendi unaandika Mule Mule and the Bambas, ama ukiandika tu The Bambas utapata kila kitu ya The Bambas kwenye nani.
Tukutane pale 255 Lounge 5 usiku wa rumba ya utamu.
Tarehe 5 ya utamu, usikose. Sheko TV number 1.
Nitakuwepo nambari 1. Baki hapo.
Numero 1.